Kutana watani wawili watueleze Ni nini ambacho kitaenda kutokea kwa Benjamin Mkapa.
Wajadi. Mwanangu sina, yani mimi sasa hivi hawa wanalala. Wanalala, tunavunja uteja, hatutaki.
Mechi ya mwisho wamewapiga 2-1.
Wametupiga moja, lakini sasa hivi tumevunja uteja. Zile za Mandonga hatutaki.
Anasema leo wanavunja uteja, unalipi la kumwambia?
Huyu hapa kama kawaida yake hachukui raundi. Mayele kama kawaida. Anatikisika tu. Huyu mzee anajua. Yaani mojawapo tumewapiga mbili. Hawana la kusema tena.
Wao wanasema wana Mayele.
Mayele Filipo. Anapiga au Sako au hata yule mzee wa kugeuza Chama Mwamba Lusaka Tivodi.
Wanasema wana Jenerali Fili.
Nakwambia kuna beauty beauty. Huyu anaitwa Faisal mtoto wa Kipemba, anageuka, anapiga hapa na mita 100 waya. Hawa hakawii, lazima walale. Wanalala na viatu.
Tunawaletea uchambuzi wa mpira wa dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati na nchini Tanzania na nchi zake jirani. Leo tunaenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Mpira wa Simba na Yanga umekuwa chachu kubwa katika bara la Afrika, katika ukanda huu wa SADC, lakini pia tunaenda kuangalia timu moja moja kulingana na uzalendo wa kocha ameamua kutengeneza kikosi gani. Kocha tukizungumzia, tumwangalie kocha Juma Mgunda. Nikiangalia kabisa kikosi cha Simba kiko na uchu wa kuweza kupata pointi tatu, lakini mfumo atakaoingia nao kocha tukiangalia atakuwa na mifumo aina tatu. Ana uwezo wa kuingia na 442, ana uwezo wa kuingia na 4-3-2-1 na anaweza kuingia na 4-2-3-1. Lakini katika mfumo huu tunaenda kumwangalia, anaenda kumwamini zaidi Inonga pamoja na Onyango katika ile matching ya contamination ya wao wawili kucheza wote kama beki. Lakini pia pembezoni kulia huku tunaenda kumwangalia Israel Patrick Mwenda na huku kushoto tunaenda kumwangalia Shabalala. Lakini pale katikati tunaenda kumwangalia Kanuti pamoja na Mzamiru Yasini. Hawa ni holding midfield. Lakini pia pale pale katikati tunaenda kumwangalia Clatous Chota Chama ambaye atakuwa ni pressing midfield kwa kuweza kutengeneza penetration ili kuweza kumpatia Moses Phiri na Okrah Magic upande wa kushoto ambao huwa anaweza kubadilishana ili aweze kufanya penetration na kuingia ndani ya boksi. Madhara gani ambayo kocha Juma Mgunda anaweza akajikuta ameyafanya katika mifumo yake minne ni kulingana na beki yake ina ubora kiasi gani au ina madhaifu kiasi gani. Madhaifu ya beki ya Simba kuna wakati huwa inajisahau na kuna wakati tuseme Beno Inonga huwa ni mpenzi wa kucheza na jukwaa. Lakini dabi huwa haitabiriki. Tunaenda kuwa na matokeo aina tatu. Dabi huwa ni ngumu na kila hata kwa wenzetu, dabi za wenzetu ni ngumu sana. Tunaenda kuwa na matokeo aina tatu. Tutakuwa na matokeo ya suluhu ya bila kufungana, tutakuwa na matokeo ya kufungana maybe 1-1, au kutakuwa na matokeo ya moja kupoteza pointi tatu katika huu mchezo. Juma Mgunda anakuambia boli litembee, maana yake hatakuwa na mchezo, anaitaka hii mechi. Lakini hii mechi imekuwa na mwemko mkubwa ndani na nje ya uwanja. Kila mchezaji anahitaji. Ukiangalia mashabiki kwa ujumla pia wanahitaji hii mechi. Tena Simba wako na chachu kubwa kwa sababu wamefululizwa kama mara mbili hivi wakifungwa na Yanga. Lakini kwa tukiangalia backline ya Simba jinsi ilivyo kwa sasa, na tunamuona Juma Mgunda anaanza kuamini wazawa. Kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa wachezi kama wakina Juma. Lakini pia tunaangalia kuna wakina Kapan ambao wanaanzia bench. Tunaona wakina Mkude wanaanzia bench. Tutamuona Banda ataanzia benchi. Tutamuona Otala pia ataanzia benchi. Lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwamba ni yupi atakayekuwa amepoteza fitness ndani ya uwanja na kuweza kukaa vile nafasi. Kwa tutegemea kwamba matokeo haya yote yataenda kutokea ndani ya uwanja pale Lupaso Stadium au kwa Mkapa. Kwa Hii inatutengenezea mazingira ya kwamba boli letu sasa ndani ya nchi linaenda kuonekana kati ya miamba wawili, watoto wa Kariakoo, mmoja akitokea Jangwani na mwingine akitokea mtaa Msimbazi. Lakini pia tukizungumzia upande wa Yanga, tunaenda kuangalia kikosi ambacho atakachoingia nacho Nasri Nabi. Lakini kikosi hiki kinaenda kuanza kwa mfumo ambao kidogo unaweza ukawa na shida nyuma. Kama kocha atamwanzisha Mwamnyeto, itamlazimu akubali makosa hayo ambayo Mwamnyeto pia aliyafanya katika kipindi wanacheza na Al Hilal. Lakini kama atamwanzisha Bangala kucheza namba 5 na Dickson Job kucheza namba 4, itakuwa bora zaidi. Lakini tukiangalia winga ya kushoto ambako atacheza Lomalisa, hii itawapa Simba advantage kubwa kufanya penetration, kwa sababu Lomalisa hawezi akapanda na huwa ni mwepesi wa kupanda, lakini kushuka kuja kushambulia, kuja kuchukua mipira ni ngumu. Lakini tunaangalia hapa katikati kutakuwa na Aziz Ki ambaye ni pressing midfield, tutakuwa na Aucho ambaye ni holding midfield, tutakuwa pia na Sure Boy ambaye naye pia ni holding midfield, lakini wakati mwingine anacheza kama pressing midfield. Lakini upande wa kulia huku tutakutana na Juma Shabani. Juma Shabani atakuwa na Jesus Moloko. Jesus Moloko au Tuisila Kisinda. Mipira hii itakuwa ni penetration kubwa kama Yanga watakuwa expansion yao iko vizuri katika mawasiliano mazuri ya dribbling ya mpira. Lakini pia tuangalie ubora wa Yanga katika hizi dabi mbili. Tunamwangalia pale juu namba 9, tunamuona ni Mayele. Mayele ni kama kiumbe ambacho hakionekani fulani hivi, lakini anapochukua mpira anaonekana ni mtu ambaye anafanya kitu. Lakini niseme kwamba Juma Mgunda pamoja na Nabi wale wanaiheshimu dabi. Nimekuwa nikifuatilia kwa undani zaidi kwamba Mgunda anasema anaheshimu Yanga, lakini Mgunda anataka kuifunga Yanga. Nabi anataka kuonyesha na kuendeleza umwamba alionao ndani ya nchi kwa sababu ya kucheza hizi dabi.
Naitwa Saidi Zambuguni aka Mr. Makei kutoka Ihumwa madukani hapa. Shabiki kindakindaki wa Simba Msimbazi. Bwana, leo Yanga anakwenda kufa goli 2-0 kumrudisha tena kwenye utopolo wake na kutangaza bakuli kama kawaida yake.
Ni sababu zipi zinakupa jeuri kwamba Yanga anaenda kufa mbili?
Jeuri ninazo kwa sababu nimeshachukua mimi, nimeingia katika hatua makundi, pesa ninayo, mpira pesa siku hizi. Kwa hiyo jeuri ninayo, na leo tunaenda kumzilisha Nabi kwamba yule ni utopolo, hana uwezo, yeye ni darasa la 7 wa makopo, ila hatuwezi Simba. Simba ndio habari ya mjini, Simba ndio kila kitu. Tunaongoza Afrika Mashariki, East Africa kwa mashabiki wengi, na sisi tuna mashabiki wengi, na sisi Simba tunaipenda na tunaongoza kwa kila kitu.
Kwa kweli mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa jina naitwa Vanessa Milaji, mtu wa Ihumwa madukani. Kwa kweli kwa siku ya leo tunaweza tukawapiga hata mbili. Mimi ni shabiki wa Yanga, yani Simba leo wajiandae kiufupi. Mbili.
Ni kipi kinakupa jeuri kwamba mnawapiga mbili?
Kwa sababu tilipu ya kwanza tumecheza nao tukawapiga moja. Kwa hiyo tilipu ya hii yani tumejiandaa, tunaweza tukawapiga mbili yani. Yani kwa ushindi wote, yani nimeweka 100% kwa 100. Simba kwetu hawatoboi.
Dabi ya Kariakoo imekaa vizuri, imekuja mahali pake ambapo tunapataka. Sasa leo Simba Sport Club tunataka tuwaeleze kuwa sisi ni wa kimataifa, na sisi tunatakiwa sio wa kimataifa hatuogope, tuogope na nchi nzima, kuanzia hapa Tanzania mpaka nchi zote zituogope. Sisi ndio wakubwa wa nchi. Hao wengine wamejitokeza tu kwa kuchukua ligi za hapa za ndogo ndogo kama ligi kuu, wanajinasibu kuwa wamechukua mara 28, sisi tumechukua mara chache kama wao wanavyojinasibu.
Mimi nasema wanayanga wote wajiamini. Hii mechi ni yetu, tunashinda.
Ni kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba mnashinda?
Kinachonipa jeuri ni kitu kimoja. Sisi Simba ni mke wetu, na mke wako hatongozi, yani mke hatongozwi. Simba tunamfunga mapema tu.
Unadhani mnamfunga goli ngapi?
Tunamfunga 2.
Na ni nani ambaye?
Mtoto lazima aingie kambani.
Lakini kuna mashabiki wa Yanga hawajavaa jezi, eti wanaogopa.
Ah, ni washamba. Umeniona mimi? Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi na kadi yangu. Hawa ni washamba. Mimi natamani hata nivae jezi zangu zote. Hawa ni washamba. Yaani hao ni washamba. Yaani mtu unasema unaipenda Yanga, alafu kununua jezi huwezi. Huo ni ushamba. Mimi kaka sijaenda tu da kwa sababu kuna mambo yamenibana. Lakini mimi mpira waga siangalii kwenye TV. Hao ni washamba na ndio wale ambao wanakuwa wanalalamika sana. Oh, Mayele hajafunga, Mayele hajafunga. Hata kadi hana. Mimi ni mwanachama original.
Mimi najulikana pale Jangwani. Wananielewa wote hao.